Mali zangu ziko wapi?
Vipi tena blaza tena?
Mali zangu ziko wapi? Brother, au una oya, nitalianzisha hapa sasa hivi.
Blaza. Sasa blaza.
Au brother uko naye?
Mimi niko naye vipi tena blaza?
Uko naye?
Mbona?
Mali zangu ziko wapi?
Jamani blaza, tumeshazungumza hapa, shida nini?
Tumezungumza nini? Tumezungumza nini? Oa, brother, nakuheshimu. Nakuheshimu sana.
Sawa.
Nina uchungu brother. Hujui mahali hizo nimezitoa wapi mimi.
Sawa, Ndugu watazamaji, mimi ni Mabuti OG na hii ni Mabuti TV. Nadhani aliyoko mbele yenu hapa huyu mwanadada wengi wenu mnamfahamu, lakini kwa wale ambao hawajamfahamu, basi ukiendelea kutazama video za kwenye akaunti ya Mabuti TV, basi huyu dada lazima utaliona tukio lake. Alikuja hapa kuomba msaada nimsaidie kuhusiana yeye na mume wake, na mume wake mwenyewe ni huyu hapa tuliwasiliana naye akasema atakuja, na kwa bahati nzuri amekuja. Tutakuwepo naye hapa mwanzo mpaka mwisho ili tuone, je, msaada wetu unaweza ukafikia malengo.
Mzee, vipi? Umeniitia nini? Mbona sielewi, naona kama mapicha picha, kamera pale zinanimulika, au kuna shida gani? Au ndio biashara ulioniita kwamba kuifanya?
Nisikize ndugu yangu, mimi sijakuitia unishauri kuhusiana na biashara yako. Biashara, mimi sijakuitia, nisikize blaza, mimi sijakuita unishauri kuhusiana na pesa zangu. Sio vizuri, mimi sina pesa, lakini naomba unisamee kama nitakukwaza kwenye hili. Sawa, lakini nia yangu mimi ni kuweka sawa, kila mtu aishi kwa amani, kila mtu aishi kwa uhuru, na hii ni kazi yangu kusapoti watu au kusaidia mtu ambaye ushauri, mawazo, ndio kazi yangu. Sio vizuri. Halioko mbele hapa udada, nadhani tutakuwa mnamfahamu.
Unanivuruga kabisa. Yaani umeleta hapa kunikutanisha na huyu mbwa aliyenisaliti. Unanileta hapa mimi kuni... Oa, brother, naomba uniambie ulichonitia hapo umeniitia nini?
Sawa, ndio maana nakwambiaje tulia ili tuweze kuzungumza blaza. Ndio maana nakwambia mimi nisamee. Sawa vizuri, lengo langu mimi kumsaidia huyu dada kwa sababu dada alikuja hapa, aliniomba, ana changamoto, ana shida, maisha anayopitia sasa hivi ni magumu. Sio vizuri. Sasa wewe kama mumewe, yeye anasema kwamba anakutaka radhi.
Nani mme hapa? Nani mme? Au ndo mwanamke wako wewe? Eh?
Mimi sio mwanamke wako.
Wewe kama nataka tuendelee kuzungumza hapa vizuri, naomba utolee shetani wa kike huyu.
Ayo nisikize.
Mume wangu hapana.
Nani mme wako? Mimi mme wako? Mimi mme wako?
Nisikize. Sawa ni
Brother, mimi brother nina kazi nyingi za kufanya.
nisikize. Ndio.
Umenitoa ofisini kwangu kule, natumiwa meseji hapa kuhusu kazi, na kuja hapa kwa kukuheshimu, hapo unakuja kunikutanisha na shetani wa kike mimi.
Sawa sawa, nisikize ndugu yangu, mimi nakuomba unisamee mimi. Mimi nimekosea, lakini mimi sio kosa langu, sio vizuri. Hii ni kazi yangu na dada aliniomba mimi nimsaidie kulingana na changamoto anazozipitia. Tafadhali nakuomba ndugu yangu umsikilize. Huyu ni mwanamke wako, hata kama amekukosea, amekufanyia mabaya, ila naomba umsikilize lao kidogo. Nakuomba ndugu yangu.
Brother, hujui machungu gani nayoyapitia mimi. Niliugua, nilipelekwa hospitali, nimepimwa kila aina ya vipimo, hii ugonjwa hauonekani.
Sawa ndugu yangu.
Amenitelekeza kwa waganga Kigoma, amekuja nyumbani hata kutoa taarifa kwa wazazi wangu, ndugu zangu, hakutoa. Cha ajabu na kuja kuambiwa nyumba ameuza, kila kitu, mali zangu brother, afu unakuja unaniambia kwamba niachie wewe mwanamke. Hivi brother, jaribu kuvaa kiatu changu mimi.
Sawa. Sawa ndugu yangu, mimi nisamee ndugu yangu, nisamee sana. Mimi najua na yote alishanihadisia, na mimi nina uchungu vile vile. Wewe mimi najua wanaume jinsi gani tunatafuta pesa kwa ugumu, tunahangaika, sio vizuri. Lakini mwisho wa siku dada kweli amefanya hayo, lakini amesema kwamba sio kwa akili yake. Ndio maana nakwambia jaribu kumsikiza walau kidogo. Mimi mwenyewe inaniuma kama mwanaume, sio vizuri. Kutokana na jinsi gani kazi tunapambana kutafuta pesa, sisi wanaume tunatafuta pesa kwa ugumu, sio vizuri.
Brother, yani hapa jaribu kuvaa kiatu changu mimi kama mwanaume mwenzako.
Sawa.
Je, ungekuwa wewe ungeweza kustahimili mzigo huo?
Sawa, ndio maana nakwambia ndugu yangu, hebu ngoja tumpe nafasi ya kuzungumza nani, tumsikilize. Naomba tukae chini ndugu yangu, samahani lakini. Samahani, shusha jaziba, shusha pressure. Mimi najua maumivu uliokuwa nayo. Dadangu, hebu ongea na mume wako akusikilize. Sawa? Uwe mpole, uwe mstaarabu, zungumza naye. Sawa? Inawezekana akakuelewa. Mimi na mimi atakuelewa kwa uwezo wa Mungu.
Kuwa mpole tu.
Mume wangu, mimi sikuwa nimezamilia kufanya yote hayo. Yote hayo tu nilipitiwa na shetani. Lakini mimi hapa sija kufikiria kukutelekeza hata siku ya bahati mbaya mume wangu. Ni vile tu shetani alinipitia na ushawishi wa watu. Lakini mimi sijakuwa na nia mbaya kwako mume wangu, nakupenda.
Acha maneno ya ajabu wewe. Unanipendaje mimi? Hivyo ungekuwa unanipenda ungenitelekeza kule? Miezi miwili tu ukona basi ndo utumie nafasi ya kuteketeza mali zote nilizotafuta. Wewe nikusamee kwa lipi wewe mwanamke? Au ni kipi mimi nifanye kwako ili kusudi ukae unajua kwamba mume wangu ananipenda, ananijali? Nifanye nini?
No.
Brother, naomba huyu mtu hapa.
Sawa, nisikize.
Kama unataka kuzungumza na mimi vizuri, si umeniita ili nikuelezee kuhusu mali zako. Umeniita kwamba una pesa nikuongoze katika mwelekeo wa pesa zako. Naomba utolee huyu shetani wa kike hapa.
Sawa, nisikize ndugu yangu. Mimi sijakuitia kwa ajili ya swala hilo. Swala ambalo nimekuitia mimi kwa ajili ya kumsaidia huyu dada yangu. Mimi naomba umsikize huyu binti jamani, anapitia maisha magumu. Wewe kama mumewe amesema kwamba hata talaka hujampa. Kwa hiyo bado ni mume wake wewe, hana haki ya kuzungumza chochote kile. Naomba umsikilize. Sio vizuri. Najua alichokifanya amekosea. Huyu ni binadamu kama binadamu wengine. Hakuna binadamu aliyekamilika. Tafadhali ndugu yangu, mimi najua, mimi mwenyewe na uchungu, mimi mwenyewe ni mwanaume. Sio vizuri. Wanaume pesa zetu tunatafuta kwa shida sana. Sasa mimi naomba brother, msamehe. Mimi nakuomba, nipo chini ya miguu yako, nakuomba msaidie huyu dada. Msaidie huyu.
Sawa brother, mimi kwa chochote nitakachokizungumza hapa, endapo kama akikubaliana na mimi nitamsamehe. Mimi ni mtu wa Mungu, nimeumbwa na kusamehe. Unaona, labda ninaweza kumuuliza jambo moja, hizo mali zangu anaweza kuniambia aliyemuuzia ni nani? Ndipo nitaenda kutoa msamaha wangu mimi kwake.
Hebu dada, hebu sema hizo mali umeziuzia wapi? Na nani umemuuzia?
Mume wangu, mimi kusema ukweli sijui hata mtu niliyemuuzia alienda wapi, kwa sababu toka nimemuuzia simuoni alipo wala alipoelekea sijui.
Dada yangu, hebu kuwa mkweli. Wewe huwezi kumuuzia mtu mali mtu ambaye humjui. Sio vizuri eh? Sasa mimi nataka nizungumze kitu kimoja. Wewe uliuza nyumba, eh? Ukauza na nini kingine?
Kila kitu cha ndani.
Kila kitu cha ndani. Haya. Huyo hapo sema hapo hiyo nyumba mpaka sasa hivi tunavyozungumza ipo au imevunjwa? Kwa sababu nyumba haihamishiki. Kwa sababu ukisema uliomuuzia umjui, huyu ana uwezo kutoka hapa kwenda pale, blaza, lakini kuna nyumba yako si unapafahamu, sawa eh? Baada ya kufika pale hujajaribu kuuliza hii nyumba alinunua nani na nani alikuuzia, na mpaka umepata vithibitisho kwa huyu nyumba yako ameuza na mali kauza, maana si lazima utakuwa umefika kwenye eneo la tukio.
Brother, mimi hapo unaponiona nilipumbazwa akili, kwa hiyo sikujua kitu chochote kinachoendelea mpaka sasa hivi. Na baada ya kutoka nikokuwa nauguzwa, nilikuja mjini hapa kujitafuta upya, na sijui ni kwa nini amekuja hapa kutoa taarifa kama hizi. Mimi baada ya kuona nimejipata kimaisha, mwili wangu na nawili, navaa vizuri, alafu naona tena leo hii anakuja kuomba msamaha kwangu, au niliamsha hapa tena sasa hivi?
Nisikize ndugu yangu, tulia basi, kuwa mpole tu ndugu yangu. Mbona unapenda mambo hayo? Yaani hapa hatujaja kugombana, hatujaja kubishana. Hii ni sehemu ya ofisi. Mimi ni ofisi yangu, sawa? Na kazi ya hiyo ofisi ni kusuluhisha matatizo ya watu. Sio vizuri. Wewe ukiwa na tatizo lako unanifuata, nakupa ushauri, nakupa mawazo. Sina uwezo wa kusaidia kifedha, lakini ushauri, mawazo nakupa. Umeona? Lakini sasa blaza huyu amekuja hapa, anajua alichokikosea kwamba yeye amekosea, na ndio maana anajaribu kuomba msamaha, umsamehe. Sio vizuri. Ndio maana anakwambia kwamba yeye mwenyewe ilikuwa sio akili yake. Sio kwamba namtetea, lakini anajaribu kuvaa viatu vyake pia. Huyu ni mtoto wa kike. Mwenyezi Mungu anasema watoto wa kike tuishi nao kwa akili kulingana na akili zao walizokuwa nazo. Sio vizuri. Yeye alikuwa na mawazo ya kujenga, sawa? Kumbe anabomoa bila kufahamu. Sasa wewe msikilize, umsaidie, mrudishe katika familia. Inawezekana huyu ndo alikuwa nyota yako ya mafanikio. Dadangu, jitahidi basi kumomba mumeo msamaha. Sawa? Pole sana mwanangu. Mimi najua uchungu unaopitia kama mwanaume, kwa sababu mwanaume na mimi mwanaume najua uchungu unaopitia. Sawa? Blaza, vumilia tu, wewe mtoto wa kiume, najua haya ulishayasamehe, ulishasahau. Mimi ndo nimekuja kuyafufua, lakini sio kwa ubaya.
Naomba msikilize.
We mwanamke, njoo hapa, sogea. Sogea. Hivi mali zangu ziko wapi? Mali zangu ziko wapi?
Vipi tena blaza tena?
Mali zangu ziko wapi? Brother, au una oye, nitalianzisha hapa sasa hivi.
Blaza. Sasa blaza.
Au brother uko naye?
Ah, mimi niko naye vipi tena blaza mbona?
Uko naye? Mali zangu ziko wapi?
Jamani blaza, tumeshazungumza hapa, shida nini?
Tumezungumza nini? Tumezungumza nini?
Eh.
Oa, brother, nakuheshimu. Nakuheshimu sana.
Sawa.
Nina uchungu brother.
Sawa,
Hujui mahali hizo nimezitoa wapi mimi.
nimeshakuelewa, ndio maana nakwambia msikilize. Hapa sio sehemu ya kugombana, sio sehemu ya kupigana, hapa ni sehemu ya kuelewana. Sio vizuri?
Mume wangu, naomba nisamehe. Mume wangu, sikuwa nimetegemea kukufanyia hivyo, ni makosa tu.
Msamehe mwanangu. Hebu msikilize mtu wake anavyolia ndugu yangu. Umesikia, nisikize basi. Umesikia mjomba?
Mume wangu, usifanye hivyo.
Kwa baba. Taratibu basi, shusha pressure, shusha pressure.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, sikudhamiria kule tena, sikudhamiria mimi, unajua kabisa, sikudhamiria, unajua kabisa tulikotoka.
Usimpige mtu kibao tena. Ndugu yangu nini tena ndugu yangu, mbona unafanya mbona vurugu tena mzee? Blaza, blaza, blaza.
Brother, niko tayari kwenda jela.
Ah, usifanye hivyo bwana, sikiza.
Niko tayari kwenda jela.
Haya ni matatizo mwanangu, usifanye hivyo mzee. Mbona tuzungumza, sisi tunazungumza tunamaliza. Dada, hebu njoo kaa hapa. Nenda kakae bwana. Blaza, kaa tu hapa mwanangu. Umeona sasa changamoto iliyokuwa. Changamoto ni kubwa sana. Mimi najua blaza unapitia maumivu makali sana. Lakini jamani, niyo wanawake jamani, haya yote mnataka nyinyi wanawake. Eh? Kwa mtu akiona mtu analia kama hivi anatoa machozi ni kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Mtu ana uchungu na mali zake, huwezi kujua mtu mali zake atafutaje. Mwisho wa siku tena hapa ataona atakupigana, atakupasuana. Eh? Dadangu, hebu ngoja nikuulize swali moja hapa. Hapa tunafanyaje sasa kwa sababu mambo yashakuwa magumu. Tunafanyaje?
Hatuna cha kufanya zaidi ya mume wangu tu kunisamehe.
Kwa hiyo naamini au kusamehe utarudia tena.
Nami sitorudia tena, silikuwa ni tamaa tu na vile nilikuwa sijajua maisha vizuri, lakini sasa hivi maisha yamenifunza kakaangu.
Asante mwanangu, unaenda tamaa kwenye mali ambazo mtu hujui amepataje mali zake, mtu kapambana vipi hujui. Eh? Sasa unafikiri hivi kwa hivi sister, hata kama ungekuwa wewe sasa, kirahisi rahisi unafikiri mtu atakusamehe? Eh? Hebu mimi nataka kitu kimoja, mimi nataka kujua kitu kimoja, au sio bwana? Wewe kwa sasa hivi, yani kwa sasa hivi wewe unaishi wapi na unakaa na nani huko?
Nimetoka nimefilisika, nimekuwa mtu wa mtaani, tusijulikani ninapokaa, ni mradi tu kuna kucha.
Kwa hiyo ni mtu wa kuzurura zurura.
Sina makazi maalum. Hadi marafiki zangu sasa hivi hawanitaki.
Sasa dadangu. Kwa sababu dadangu hapo maana changamoto iliyokuwepo. Eh? Nisikize ndugu yangu. Yaani shida iko wapi najua kwamba huyu bado wewe hujampa talaka. Eh? Kwa bado ni mwanamke wako. Eh? Kama hujampa talaka ni bado mwanamke wako na bado anaacha kuzungumza chochote, na ndio maana sasa hivi anapambana kumpa msamaha, umsamee, anajua alichokifanya amekosea. Sema vizuri eh? Kwa hapa cha msingi mkae, mzungumze, myamalize. Sawa eh? Inawezekana katika mali zako, katika utajiri wako, huu ndo alikuwa nyota yako, japokuwa kaingiza tamaa kwenye hilo. Sio vizuri eh?
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini nauma.
Pole sana. Ndio najua.
Mimi huyu ni mke wangu, sijampatia talaka, lakini kitendo alichonifanyia kiukweli sio vizuri.
Mimi najua kama dada akakosea sana.
Mi mke wangu, mi bado namhitaji kwenye maisha yangu, lakini naomba niulize swali moja. Kipindi naugua ameniacha Kigoma kule, Kwa mganga aliniambia kuwa ana mimba yangu, ana ujauzito wangu. Je, anaweza kuniambia huo ujauzito uko wapi? Au huyo mtoto yuko wapi?
Dada, nadhani mume wako umemsikia. Anasema kwamba wakati anaumwa alikuacha na ujauzito. Sawa vizuri eh? Alikuacha na ujauzito. Sasa anasema kwamba kabla hajatoa maamuzi, sawa eh? Anataka kujua kwanza mtoto wake yuko wapi. Sawa vizuri eh? Ili afanye maamuzi mengine. Ongea tu dadangu.
Mume wangu, kwanza naomba unisamehe. Baada ya kukutelekeza kule, nilijua nimekosa msaada kabisa. Kwa hiyo nikahisi sitopata msaada nikiwa na lile tumbo, nikaamua kulitoa tu.
Yaani unamaanisha kwamba mtoto, yaani mimba ulitoa?
Nilitoa.
Dadangu, hivi upo serious kweli? Yaani kuna watu wanahangaika, sawa, wanaugumba, hawapati mtoto, wale wanatafuta watoto hadi kwa kununua. Wewe umeenda kutoa mtoto kweli dadangu? Eh?
Nilijua nimekosa msaada.
Jamani, msaada gani? Mimba sio ugonjwa, eh? Mimba ni baraka, eh? Yule mtoto angekuja kuwasaidia kesho. Sasa uone kama umeingia kwenye dhambi ya mauaji, eh? Ndugu yangu, pole sana. Nadhani umemsikia alivyozungumza, anasema ametoa ujauzito kwa sababu aliamini kwamba hautopone tena na mtoto atakosa baba. Kwa mawazo yake aliamini kwamba kuwa na mtoto bila baba kwake ni vibaya. Ila dada yangu, katika vitu umekosea, yaani katika vitu umekosea mpaka mimi mwenyewe umenikwaza, ni kutoa mimba eh? Yaani unafanya mauaji, unaua dada. Kuna watu wanahangaika wanakosa watoto. Kuna watu wanawachukua mbwa kuwalea, kuwafanya kama watoto kwa sababu tu wamekuwa wagumba na wanaamini hawazai tena. Wewe umeenda kutoa mtoto kweli dadangu eh? Umepimwa wewe, umeambiwa kwamba una mayai 200 eh? Sasa kama umebarikiwa mtoto mwenyewe ndio yule uliomtoa, utaishije? Sawa, unaweza ukaishi bila mtoto, lakini kitendo cha kuua hiyo ni mbaya na isui kwa Mwenyezi Mungu kuua. Wewe piga hesabu, wewe mamako angekuua ungekuwepo mpaka leo duniani?
Unataka kuniambia au unasikia vibaya au unaota? Unasema kwamba umetoa mimba yangu, umetoa mimba yangu au unaota? Unaweza ukanifafanulia hapo? Mbona kama sielewi, au mimi nikoje jamani?
Ndio anamaanisha hivyo kama mimba ametoa.
Wewe utatoaje mimba yangu? Utatoaje mimba yangu?
Blaza, taratibu basi.
Utatoaje mimba yangu? Utatoaje mimba yangu?
Blaza.
Atatoaje mimba yangu? Utatoaje mimba yangu?
Blaza, ni sida bado tuzungumze sasa.
Unaweza kuniambia una sababu gani ya kuitoa mimba yangu?
Kwa sababu sikuwa na msaada.
Msaada gani? Umeteketeza mimi. Mungu amesaidia nimerudi, afu bado umemtoa mtoto wangu. Unaujua uchungu wewe au mnafikiria uchungu ndio wenyewe mnaupata? Hata mimi nahusika kwenye uchungu.
Na dadangu umekosea sana.
Mwanamke fisadi wewe.
Na dadangu umekosea sana. Yaani kitendo cha kutoa ujauzito. Kweli dadangu? Eh? Yaani umemtelekeza huyu ukaamini kwamba atakufa, mwisho wa siku umetoa ujauzito. Unatoa mimba kweli? Blaza, pole bwana, pole sana, pole sana. Pole sana blaza. Njoo kae huko. Pole sana blaza. Yaani mtu yaani angalia blaza anapopitia maumivu makali.
Mungu nisamehe. Nisamehe Mungu, nisije nikakufuru.
Maana wanawake wana matatizo sana. Yaani wanawake, yaani kuna baadhi ya wanawake ni mzigo. Naweza akasema ni mzigo kwenye ulimwengu. Eh? Yaani mwanangu, Blaza, pole sana, pole sana. Mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwa wakati huu mgumu ambao unaopitia. Najua mimi nimeyafufua haya yote, lakini sio kwa kupenda. Lengo na nia na mazumuni kumsaidia huyu dada, umeona. Lakini kuniambia kama alitoa mimba na nini na nini, angeniambia mapema, ningejua jinsi gani ya kuitengeneza hili, umeona, na ningejua jinsi gani ya kuongea na wewe. Najua mimi mwenyewe yani sipendi mwanamke atoe mimba, kwa sababu wewe kama mama yako angetoa mimba yako ungekuwa mpaka leo duniani, kwa sababu kutoa mimba ni kufanya mauaji. Maanake dada yako umeshiriki kwenye mauaji, una dhambi ya mauaji, na katika kitu ambacho Mwenyezi Mungu hapendi kama kuua, wewe unafanya mauaji. Yaani dadangu, katika vitu ambavyo umenikwaza, umenikwaza sana. Yaani umenikwaza, umenikwaza mno. Mimi unaponiona hapa mimi ni mtoto yatima. Sawa vizuri. Kumkosa mama yangu ni kitu ambacho nimeumia sana. Yaani mpaka leo naishi bila furaha. Kuna wakati nawaza nilikuwa na mama hapa, nikimwona mtu anaongea na simu na mama yake, nafsi yangu inaniuma. Lakini wewe umekwenda kuua kiumbe, umeenda kuua. Kwa hiyo dadangu, umekosea sana. Blaza, mimi naomba ukae chini, wewe ni mtu mzima. Najua unayopitia ni maumivu makali, lakini ndio hivyo, haina budi, kwa sababu hapa ukisema umpige bado ndo yale yale, tayari kashafanya matukio, kashaua, kashakutelekeza, kashauza mali, haina jinsi. Na kama Mwenyezi Mungu amekubariki umesimama tena imara na mambo yako sasa yameshaanza kuwa mazuri, basi cha msingi ni kuomba Mungu tu, kufanya yaliyopita yamepita, maisha mengine yaendelee. Sasa vizuri brother. Kwa hiyo yani hapa mimi cha msingi ni kuomba tu kitu kimoja. Ni kuomba tu kitu kimoja. Najua amefanya mengi sana. Sawa, amefanya matukio ya kigaidi. Yaani mpaka kufikia hapa hata mimi mwenyewe nimechoka. Yaani nimechoka ndugu mtazamaji. Huyu dada ni zaidi ya Israeli. Yaani ni muuaji, ni adui.